Vipi?
Shwari.
Kama kaa.
Kama kaa ndugu.
Fresh. Naona naingia mtaani.
Fresh kabisa. Ya, naingia uswahilini. Wapo kwanza huko?
Huku hapo. Mimi naenda hivi kwanza nataka nikachukue movie hapa.
Ah.
Nataka nikachukue movie hapa mambo mengine yaendelee. Kwa huyu jamaa library huyu.
Naona. Ah, sasa.
Eh.
Sasa hapa nakuja tena mimi ujue nimekuja hapa na shida na wewe.
Eh.
Achana na hao wengine hao. Kuhusu lile jambo la dogo.
Eh.
Unajua? Jambo la dogo.
Dogo alomaliza mtihani?
Dogo sikamaliza au shule?
Ana jambo gani tena?
Ah, sasa inabidi pale tuandae kitu. Tuandae kitu kwa sababu dogo kashatumikia miaka yake 7 ya primary kamaliza.
Eh. Eh.
Kama unavyojua kuna kuaga na graduation na nini. Sasa kwenye graduation niliona so familia, yani upande wa familia so wote ambao waliparticipate.
Ndio. Ndio.
So, kama wewe mwenyewe unakumbuka tulikuwa wachache.
Mimi ndio.
Tulikuwa wachache. Wewe sijui ulisema una mitikasi gani? Umeona bwana. Kwa hiyo tuandae tafrija fulani, shughuli fulani ambao tutampongeza dogo kwa kumaliza elimu yake ya nini?
Eh.
Ya msingi.
Kwa nini tumpongeze kwa kumaliza shule?
Ushasoma.
Alikuwa hataki shule.
Ah, alikuwa anasoma yule.
Sasa kwa nini tumpongeze wakati mtu ni wajibu wake kusoma?
Yaani kamaliza shule, alivyomaliza shule, umeona kwenye gradu kuna kuaga tena na sherehe.
Eh. Eh. Ndio.
Sawa bwana.
Eh. Yaani kwa nini tumpongeze? Ndio hicho kitu nataka nijue mimi. Kwa nini tunampongeza mtu ambaye anatakiwa asome? Sasa anatakiwa aendelee yule.
Yule anaendelea.
Kwa nini sasa tumpongeze kwa kumaliza la saba?
Yaani si shughuli ambayo mtu kamaliza shule.
Ndio.
Umeona bwana, inabidi tumfanyie yani vitu kama hivi.
Yaani kwa nini? Ndio hicho kitu ninachojiuliza, kwa nini
Yaani kama kumpongeza fulani.
tumpongeze nini? Shule alikuwa anaenda jeshini, shule alikuwa anaenda jela, shule alikuwa anaenda kwa adhabu. Si lazima asome ili maisha yake yawe sawa? Sasa tunampongezea nini?
Kwa
Yaani hiyo pongezi zinatoka za kazi gani?
sikamaliza shule, yani tunampongeza.
Kwa alikuwa hatakiwi kumaliza shule.
Anatakiwa.
Sasa kwa nini tumpongeze wakati bado ana safari ndefu?
Si kama graduation ya nyumbani.
Acha ujinga bwana, hayo ni matumizi mabaya ya hela. Alafu lazima uelewe yule amemaliza la saba. Kuna pre-form 1. Ukitoka pre-form 1 kuna form 1 mpaka form 4, kuna form 5 mpaka 6, kuna kwenda chuo. Zote zinahitaji hela hizo. Kwa nini mnataka mtumie hela vibaya? Kwa nini hiyo hela msichangishe sasa akaenda akasoma pre-form 1? Kwa nini hizo hela msichangishe sasa labda amefaulu Ngombalu huku, amefaulu sijui Kikambangwa, sijui amefaulu wapi, mkampeleka shule yote ya maana? Kwa nini msifanye kitu kama hicho? Mnakaa saizi mnawaza kuwaza upumbavu tu, ni yenu mnue pombe, muweke manyama ya ajabu ajabu watu, mcheze miziki yenu akisheze, muitane wenyewe mafirauni, mfanye ujinga wenu.
Sasa kama wewe ambaye ukuwepo kwenye graduation unampongeza vipi? Sababu hata mataji yale hujamvisha.
Wewe ushawahi kumnunulia chochote yule dogo? Wewe nielekeze mimi. Ushawahi kumnunulia labda hata soksi toka anasoma?
Uje vikao.
Ushawahi kumnunulia hata soksi wakati anasoma? Ushawahi kumpa 1000 akanywe nywele?
Mimi kwenye vikao vyote vya shule ujue mimi
Ushawahi kumpa 1000 akanywe nywele?
sijawahi.
Sasa kwa nini unang'ang'ania swala la shughuli sasa hivi? Shughuli ina umuhimu kuliko elimu yake. Wewe ungekuwa mtu wa maana ungesema hivi, jamani, mimi nahudhuria vikao vya shuleni kwake. Mimi nahitaji udogo aendelee. Kama familia inatakiwa kila mwanafamilia amtolee dogo 100,000 kwa takuweka kofi.
Atoe hela ya shughuli.
Takuweka kofi wewe mshenzi. Mimi sizungumzii shughuli hapa. Kila mwanafamilia angetoa 100,000, si tuko wengi. Ina maana tungeweza kupata hata milioni 3. Huyu dogo alikuwa anaweza kwenda kusoma pre form 1 kali na hata form 1 kama amefaulu sehemu hatuielewi tunampeleka private. Kuna shule kibao za private, seminari, yule anaweza akaenda akasoma na tukamtengeneza mtu ambaye kwenye familia hayupo. Wewe unakaa unaanza mambo ya shule. Shughuli ya kazi gani? Shughuli ina maana gani? Unataka umpe beseni? Unataka usasambue? Sasa unataka ufanye nini hiyo shughuli? Wewe hujui pombe? Ulagi nyama? Unataka nini? Keki? Kubwa zima akili halina. Nenda kanywe chai huko, mpumbavu wewe.
Oh.
Motherfucker. Motherfucker.
Naye kwa maushauri ushauri huyo.